Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchika ameanza kufanikiwa kwa asilimia 70 kwa kuimarisha safu yake ya ulinzi baada ya mchezo wa juzi kutoruhusu bao la kufungwa, tofauti na michezo iliyopita ambapo wameruhusu bao kila mechi. Amesema kwamba anawapongeza wachezaji wake hasa safu ya ulinzi kwa kufanikiwa kupata clean sheet na kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar. Ni sehemu ya mchezo muhimu kwa ajili ya maandalizi ya mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Kauli hiyo aliizungumza mara baada ya dakika ya 90 kukamilika mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar, Simba ikifanikiwa kuvuna alama tatu muhimu kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini pia Benchika amesema kwamba uwanja haukuwa rafiki na kutunyima kucheza soka safi, lakini hata hivyo amefurahi kwa ushindi huo mnono na wachezaji kufanya kile alichowapa kwenye uwanja wa mazoezi. Ameeleza kwamba Kagera ni timu nzuri na walitoa ushindani mkubwa, lakini wao walikuwa bora katika eneo ikiwemo safu ya ulinzi ambayo hawajaruhusu wapinzani wao kupata bao na kufanikiwa kuibuka na ushindi huo. Tumecheza vizuri na nawapongeza wachezaji wangu kumiliki sehemu kubwa ya mchezo, lakini uwanja haukuwa rafiki na kutunyima kucheza soka safi. Kagera ni timu nzuri, wanacheza soka safi na walitupa ushindani mkubwa, ingawa sisi tulikuwa bora, ndio maana tumepata ushindi. Ameweza kusema hivyo Benchika. Ameongeza kwa kusema kwamba ameridhishwa na jinsi ya safu yake ya ulinzi kuwa na umakini na ana imani kubwa kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca watafanya vizuri na kuibuka na ushindi ambao kwao ni muhimu sana. Baada ya mechi hii tunaenda kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca. Kwetu ni fainali kwa sababu tunahitaji ushindi. Tunarudi uwanja wa mazoezi kufanyia kazi mapungufu yetu, ameweza kusema hivyo Benchika. Amewaita mashabiki wa Simba kujitokeza kwa wingi Jumanne kushuhudia timu yao kwa sababu wamefanya kuwa na maandalizi mazuri na kuhitaji kupata ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kwenda robo fainali. Naye kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kwamba mpira mchezo wa makosa. Amewapongeza Simba, walicheza vizuri na walistahili kupata ushindi huo. Mechi ilikuwa nzuri, Simba walikuwa kwenye ubora wao kipindi cha kwanza, tulitimiza vizuri mipango yetu, lakini kwa kipindi cha pili wachezaji wangu walipoteza kujiamini. Nadhani Simba walipaswa kutupa adhabu kubwa zaidi ya hii waliotugea. Hongera kwao, wamecheza vizuri, ameweza kusema hivyo Mecky Maxime. Katika hatua nyingine, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali jana alizindua hamasa huko Mbagala kuelekea mchezo wao wa Jumanne dhidi ya Wydad Casablanca. Amesema kwamba mechi yao ya dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ina mambo mawili: moja, kutafuta ushindi na alama tatu, na lingine ikiwemo mchezo huo kuwa sehemu ya maandalizi ya mechi yao dhidi ya Wydad Casablanca kumpelekea moto. Mechi ya leo juzi ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wetu wa Jumanne. Tumeona Benchika alivyofanikiwa kuibadilisha timu. Tulipoishia leo ndio itakuwa mwendelezo dhidi ya Wydad Casablanca, ameweza kusema hivyo Ahmed Ali.